Ripoti ya sensa ya miti ya mwaka 2013-2014 imekadiria uwepo wa miti ipatayo bilioni 3.4, tofauti ya miti bilioni 5.7 iliyowahi kuwepo mwaka 1993, na sababu kuu ni ukataji wa miti kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, uchongaji wa vitu vya samani pamoja na kutegemea upatikanaji wa nishati ya kuni na mkaa. Kwa hapa Zanzibar, kwa asilimia 78 wakazi wake wanategemea nishati ya kuni au mkaa katika kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Hii imesababisha zaidi ya maeneo 38 yameonyesha athari za kimazingira kutokana na harakati za binadamu za ukataji wa miti.
Maeneo zaidi ya 38 Zanzibar tayari yameshafanyiwa utafiti na uchambuzi yakinifu ya kimazingira kuonesha kwamba maeneo hayo yameathirika namna gani. Na katika uchambuzi huo yakinifu ambao umefanyika, zaidi inaonekana maeneo haya yameathirika kwa sababu ya harakati za kibinadamu, hasa hasa harakati za ukataji wa miti. Zanzibar kwa asilimia 78 ya wakaazi wanategemea nishati ya kuni au mkaa katika kuweza kuendesha mahitaji yao ya kila siku. Kwa hivyo wamekuwa kujiegemeza zaidi katika ukataji wa miti kwa ajili ya kuweza kuzalisha hizi nishati za mkaa pamoja na kuni.
Kwa pamoja leo hii tuangalie ni kwa namna gani Zanzibar imekumbwa na athari za kimazingira kutokana na ukataji wa miti kwa ajili ya kupata nishati ya mkaa na kuni na hatua ambazo zinachukuliwa katika kukabiliana na tatizo hili. Karibu. Safari ilianza kwenda kushuhudia maeneo ya misitu ambayo yamevamiwa kwa shughuli zinazohusisha ukataji wa misitu ili kupata nishati ya mkaa na kuni, ambapo miongoni mwa wakataji wa misitu hiyo wakikata kwa matumizi ya nyumbani na wengine kwa lengo la kufanya biashara. Hapa ni Jozani, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo nakutana na naibu katibu wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mazingira Jozani, ndugu Awesu Shaban Ramadhan. Anasema kwa miaka mingi tu watu wamekuwa wakikata misitu, hali ambayo imepelekea athari za kimazingira katika maeneo haya.
Tulipoanzia hali ilikuwa ni nzuri, tukaenda katikati hali ikawa ni mbaya, na kama tunasema gari ikiteremka mlima hata mafuta yanapungua. Kwa hiyo tulipoteremka mlima kuona ile hali, hata kupandisha tena mlima tukaanza kujiuliza kwa nini inakuwa hivi. Lakini uharibifu ulikuwa unakwenda kupanda na kushuka. Kipindi cha mwaka 2005 mpaka 10 hali ilikuja ikawa mbaya kidogo. Miti mingi inakuwa kwa ajili ya wanaofanya biashara. Mtu anafanya biashara ya miti huyo anaumiza miti kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo anakata kila siku. Lakini kwa mtu ambaye anakwenda kukata mzigo mmoja kupikia kuni, akishakata mzigo mmoja anakaa wiki nzima hajakata mwingine. Lakini biashara anakata leo, anasema nikate mizigo 10 au mizigo 50, na kesho yake anakata 50. Yule ndio mtu anawaathiri miti, na watu hao sisi kama JECA hatufurahishi na tunalaani.
Utafiti uliofanywa na Zanzibar Climate Change Alliance, yani ZACA, hii ni jumuiya iliyojikita katika mabadiliko ya tabia nchi na imegundua uwepo wa uharibifu wa mazingira katika vijiji mbalimbali hapa Zanzibar, ambapo sababu kubwa ni ukataji wa miti na tayari imeleta athari mbalimbali.
Athari ya mmomonyoko wa ardhi imejitokeza sana kwa sababu ya ukataji wa miti, lakini pia kuna baadhi ya maeneo tayari vina vya maji vimeshaanza kuingia katika maeneo ya makazi ya watu kwa sababu tu ya ukataji wa miti. Kwa mfano kama maeneo ya Kilimani chini, maeneo ya Jozani, maeneo ya visiwa vya Uzi na maeneo ya Kongoroni, tayari athari hizi zimeshaonekana wazi kwamba ukataji wa miti uliokithiri umesababisha maji ya bahari kuweza kuingia katika makazi ya watu, lakini pia kuweza kuingia katika vyanzo vya kilimo, katika yale mabonde ya kilimo, kwa mfano kama Cheju, kwa mfano kama Jozani, tayari yameshaonekana ukataji ule wa miti umesababisha kina cha bahari kinapoongezeka baharini kuingia katika makazi ya watu, lakini pia katika shughuli za kilimo.
Ikiwa asilimia 78 ya wakazi wa Zanzibar wanategemea nishati ya kuni na mkaa katika kukidhi mahitaji yao ya kila siku kutokana na watu kuvamia misitu na kukata miti ili kupata nishati hiyo, hali ambayo imeleta athari za kimazingira. Katika kukabiliana na tatizo hili, swali kubwa ambalo tunajiuliza, nini kifanyike? Wadau wa mazingira wanasema hivi sasa umefika muda wa kuzalisha nishati mbadala ili kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Miongoni mwa nishati zilizopendekezwa ni matumizi ya mkaa mbadala, yaani mkaa poa halisi. Hii ni aina ya nishati inayotarajiwa kupunguza au kukomesha kabisa ukataji wa miti.
Kwa hivyo kuna njia nyingi sana za kuanzisha hizi nishati mbadala. Nishati moja mbadala ambayo inaweza kuanzishwa ili kuepukana ukataji wa miti na utumiaji wa makaa ni kuanzisha aina zingine za nishati ambazo tunasema nishati mbadala. Kwa mfano sasa Zanzibar tuna asilimia 58 ya uzalishaji wa taka, na asilimia hizo 58 za uzalishaji wa taka ni asilimia 5 tu ndizo ambazo taka zake zinakuwa zinafanyiwa usimamizi. Zilizobakia zote hazifanyiwi usimamizi. Kwa hivyo kwa kuokoa ukataji wa miti tuna uwezo wa kutambulisha ama kuleta nishati mbadala ya usarifishaji wa taka kuwa ndio nishati mbadala, kutengeneza makaa aidha ya makaratasi au ya hizi aina za taka.
Nilitembelea moja ya kiwanda ambacho kimejikita katika uzalishaji wa nishati ya mkaa mbadala na nilitaka kufahamu, je, mkaa huu unazalishwa kwa kutumia kitu gani ukitofautisha na mkaa mwingine wa kawaida ambao hutegemea miti katika uzalishaji wake?
Mkaa poa halisi huu ni mkaa mbadala. Watu wengi wanatumia hilo jina sana la mkaa mbadala. Ni mkaa mbadala kwa maana ya kwamba ni mkaa ambao tunautengeneza, yani tunautengeneza kwa kutumia malighafi, hizi taka za kavu za kutoka shamba, kutumia maburuguru ya madafu, tunatumia maganda ya miwa, tunatumia vitu kama mfano unga wa muhogo and all that. Yani hatukati mti wala hatuharibu mazingira kwamba tuweze kutengeneza huu mkaa. Yani ni ule mkaa ambao kwanza ni mkaa ambao ni safe hata kutumia. Ni mkaa ambao sasa hivi unatumika duniani nzima kwa wale ambao wanatumia mkaa. Kwa mfano kama unaona kuna huu mkaa ambao tunaletewa, tunawashia udi majumbani. Yes.
Je, jamii inayoishi vijijini ambao wapo karibu na misitu wanadhibitiwa kwa namna gani kuondokana na kasi ya kukata miti kwa ajili ya kupata nishati ya kuni na mkaa? Jumuiya ya Uhifadhi wa Mazingira Jozani nayo imebuni njia mbadala za kuifanya jamii yao kuondokana na utegemezi wa misitu katika ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Tumehamasisha na tukaanzisha vikundi vya utengenezaji wa majiko sanifu kwa ajili ya kutumia dongo. Majiko hayo yanatumia kuni kidogo. Unaweza kukuta kokwa za embe wakati wa msimu wa embe zile ukizianika ukitia kwenye jiko unapikia.
Kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda mazingira kwa kuacha ukataji miti ovyo, na ikibidi kukata basi kumbuka na kupanda. Tunasema kata mti, panda mti.